Yes, msikilizaji wa Dada B Simulizi, karibu tena kwenye simulizi yetu nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Salma. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo bibi Nirjalat anawaza mambo ya kumuumiza Salma. Naweza kusema Salma anaamini kwamba Nirjalat ni mjamzito na kigezo cha yeye kuolewa ni ile mimba. Lakini tumekuja kugundua kwamba Nir hana mimba na ana malengo mabaya sana juu ya Salma na ndoa yake. Atafanikiwa msikilizaji, mimi na wewe hatujui. Ataweza kubeba mimba, mimi na wewe hatujui. Basi niazimishe sikio lako tuweze kujua ni kipi ambacho kitajiri kwenye maisha ya Salma. Wakati bibi Nirjalati akiwa pale anamfikiria Bwana Jamal aweze kuja kulala naye, aweze kupata mimba ya ukweli. Akiwa pale akiwaza hayo, ndugu yetu huyu Nirja alikuwa akiwaza namna ya kubeba ujauzito wa kweli, sasa ujauzito wa Jamal. Akiwa pale chumbani akiwaza, alisikia kama kuna mtu anakuja. Akajua tu ni Jamal na alijua baada ya kuchungulia. Kwa hiyo alijiweka sawa, akakaa kitandani akimsubiri kwa hamu zote. Kweli Jamal aliingia akiwa akashika chupa ya bia mkononi, akazungumza. Oh, my beautiful wife. Umependeza kweli. Nahisi leo nitaenjoy sana. Alimsogelea Nirja huku akaendelea kumuongelesha, akimwongelea karibu na puani mwake. Lakini Nirja akafunga pua ili asisikie ile harufu ya pombe. Akamwambia Jamal, jamani, ina maana umekunywa pombe kwenye siku yetu muhimu kama hii? Ah, sweetie, nimekunywa kidogo tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilitaka nione ile siku ulienjoy vipi mpaka ukaushika ujauzito wangu, my beautiful wife. Alizungumza huku akiumba, mara amshike hivi mara hivi, akimshika mara amfinye. Akasema, Jamal vipi lakini umeelewa? Eh? Kwa nini sasa jamani umeelewa leo na ndio usiku wetu wa kwanza, alafu tena unalewa? Ah, jamani sweetie, mimi unajua ninapenda sana pombe ujue. Jamal akamshika Nirja kiunoni. Nirja akawa anajisikia raha baada ya kushikwa kiuno, lakini alisikia maumivu ghafla tu kwa sababu Jamal alianza kumbana kwa nguvu sana. Mimi ni mtu romantic sana sweetie, kwa hiyo usijali, leo utaenjoy sana. Alizungumza hayo, alafu akamgeuza vizuri, akamshika kidevuni, akamuinua vizuri, akamsogezea lipsi zake pale akambusu. Lakini kabla hajafikisha mdomo, alijikuta anakohoa na kutaka kumtapikia. Jamali, nini hiki jamani? Ah, sweetie, samani, samani. Ila tuendelee na ubaletu. Jamali, lakini naona kama ni usiseme tuache mpenzi, I'm so hot, yani nipo hot sana. Siwezi kukuacha hivi hivi. Alizungumza Jamali, akamshika vizuri, akamsogeza karibu yake kwa nguvu, kisha wakadondoka wote chini. Jamali, inatosha, ujue mimi ni mjamzito eti. Kwa nini sasa? Inatosha bwana Jamali. Eh? Ina maana hata kwa Salma huwa unaenda ukiwa umelewa? Na enjoy zaidi kwenda nikiwa nimelewa na ananielewa. Uongo Jamali, sio vizuri ulivyofanya kwangu, ni dhambi. Wewe si umenikatalia. Jamal alizungumza hivyo, akaondoka akiwa anayumba chumbani kwa Nirja. Akawa anaelekea chumbani kwangu. Nikiwa bado nalia pale bafuni, Jamali alikuja akaanza kugonga. Wakati huo mimi nilikuwa nimemaliza kulia narudi zangu kulala. Nikasikia mlango unagongwa, nikaenda kufungua. Jamali. Kwanza nilishangaa kumuona Jamali kasimama mlangoni huku akiwa ameshikilia chupa ya bia. Nimekuja mahabuba. Aliingia ndani akatupa ile chupa pembeni, alafu akaelekea bafuni kusukutua. Nikajiuliza hivi anaweza vipi kuja huku? Na huyo Nirja akamwacha na nani? Yaani ndio kwanza saba ya mwanzo kabisa leo.
Niliangalia ile chupa ili nikaitupe dirishani. Akaniambia acha soda yangu mpenzi. Nikamwambia soda? Akasema ndiyo, ndiyo ni soda. Kwanza nilijaribu kuimimina kwenye glasi, alafu nikaisogeza puani, ilikuwa ni Sprite. Akaniambia usinywe sasa ni yangu. Jamal, kwa hiyo kwa nini uliweka kwenye chupa ya bia? Niliamua tu mpenzi. Alizungumza akanisogeza kwake tulale. Nilipojaribu kumuuliza kuhusu huko kwa bibi harusi wake, aliniziba mdomo na kunizuia nisiongee chochote. Wakati huo alikuwa akifanya anacheka, anatabasamu. Alipokumbuka alichokifanya kwa Nirja. Pole sana Jeni Subiani, mimi na wewe tutabaki kuwa kaka na dada tu. Hiyo inatosha. Nitakusaidia tu kulea mtoto wako. Alikuwa ni Jamali akiyafikiria hayo moyoni mwake. Basi asubuhi niliamka na kazi zangu nikiwa busy huku na tabasamu, baada ya kuhisi huenda jana Jamali alimfanyia mchezo mchafu Nirja. Hivi mwanangu, huyo mumeo uliwahi kumpenda kweli? Alikuwa ni mamangu mkwe alikuwa akiniuliza. Nikamuuliza mama, kwa nini? Akaniambia yani sielewi mwanangu, maana huna hata wivu. Hivi hauoni kama huyo bibia Nirja ana laki juu yako? Mama, hata kuhusu hayo usiwaze, ila kikubwa ni kumwombea mtoto wake tu akue na aweze kujifungua salama basi. Hivi Salma, naomba nikuulize mwanangu, binti yangu, unampenda kweli Jamali? Na hiyo ndio sababu sikutaka hata awe mja wa motoni mama. Na ndio maana nikamruhusu amuoe Nirja, sikutaka kabisa atende dhambi. Mama aliishia kunionea huruma tu. Na jinsi nilivyokuwa ninamwandalia chakula bi harusi, alafu nikampelekea chumbani, mama alikuwa ananiangalia tu. Nilipofika chumbani, nilimkuta Nirja analia. Nikamwambia Nirja, jamani, kuna nini ndugu yangu? Akasema Salma, naomba uniambie. Ina maana Jamal kalala kwako? Lakini Nirja, una maana gani kuniuliza hivyo mimi? Akasema nijibu Salma, naomba unijibu. Nikamwambia hapana, mimi kwangu hajalala. Niliamua kumdanganya ili kuepusha shari, na isitoshe najua ni mjamzito, kwa hiyo sikutaka kumvuruga zaidi. Nilimwambia anywe chai ili apashe tumbo. Nilimwacha chumbani kwake nikaelekea sebuleni kuendelea na mambo mengine. Jamali atakuwa alilala wapi hata asishtuke aje kuniona? Mimi bado ni bibi harusi jamani, ina maana hanionea hata huruma. Alikuwa akilalamika Nirja. Lakini wifi, hata wewe pia ungemwonea huruma, ili hali unajua kabisa mtu hakupendi, lakini ukalazimisha tu kuolewa naye. Alizungumza Jasmini akimfanya Nirja ashtuke. We Jasmini, unaongea nini? Na mbona uwe hivyo? Yaani haingii akilini. Wewe hujui kuwa mimi na Jamal tuliwahi kupendana? Kama asingenipenda asingekubali kunioa. Nirja, ukweli Jamali hakuwahi kukupenda, ila wewe tu ndo ulimpenda. Mbona hivyo lakini? Familia nzima inataka kumgeuza kaka yangu sanamu lao. Mimi sijapenda kabisa. Yaani sijafurahia kabisa kaka yangu kukuoa wewe. Mimi sitaki kuwa mnafiki tena. Kiukweli hili swala linaniuma sana mimi. Jasmine, kaa kimya na uondoke hapo. Alafu naomba uliweke ili akilini mwako. Huyu Nirja unayemwona hapa ni wifi yako, na hilo uliweke akilini. Na naomba upotee hapa. Wakati mazungumzo ya Jasmine pamoja na Nirja yakiendelea, Jamali alikuwa amesimama mlangoni na ndiye ambaye alikuwa anamfokea Jasmine. Kaka, mimi najua na dada Nirja hukuwahi kumpenda tangu mwanzo. Sasa iweje sasa eti leo narudi kutoka shule nakuta Nirja ameshakuwa wifi yangu kweli? Kama ni wewe ungefanya nini? Mimi nakwambia tu simpendi Nirja. Maana najua vitu vingi tu anadanganya. Kwa hiyo mimi kaka simkubali kabisa Nirja. Lakini Jasmine ni wifi yako, kubali ukatae. Wifi yangu kwako ni Salma tu, lijue hilo kaka. Nirja alikuwa ni dada na itabaki hivyo tu.
Na simtaki. Sikupendi Nirja. Jasmine aliondoka mbio huku akiwa amechukia, amefura ile mbaya. Nirja akaanza kujiliza pale kinafiki baada ya Jasmine kuondoka, akiumia kuona Jasmine kamchukia ghafla. Jamali sasa ikabidi achukue jukumu la kumbembeleza mkewe ili asiendelee kulia. Nifanye nini jamani mimi? Kosa ni la kwako. Ukanipa huu ujauzito. Na sasa hivi wanasema eti ninadanganya. Kwani mimi nina kasoro gani jamani Jamal? Hauna kasoro Nirja, mbona Jasmine anakupenda siku zote. Na isitoshe huenda akachukia tu kwa sababu haelewi ilikuwaje. Hata kama ungekuwa ni wewe ungeumia kwa sababu imekuwa ni taarifa za ghafla kwake. Hapana Jamal, nahisi hata mama hajafurahishwa na mimi kuolewa na wewe. Huoni hata kuja kuniona hajaja. Nakumbuka, kama unakumbuka vizuri, kipindi Salma ndo umemuoa, alichukua jukumu la kumhudumia na dada akiwepo. Sasa mimi mbona mnanibagua Jamal? Kweli Nirja, hata mama unamhisi vibaya? Hapana. Nadhani mama yangu unamuelewa vizuri tu na naamini atakuja. Jamal akampoza poza tu hapo vya uongo na ukweli. Akachukua chapati na chai akamimina, akaanza kumnywesha kama walivyokuwa zamani huku akijisemea. Laiti kama tungebakia marafiki ingependeza sana Nirja. Ila kwa sasa unalazimisha kukuchukia na kufikia hatua ya kukuona kama jini vile. We sio bure. Mimi na imani utakuwa ni jini subiani wewe. Alizungumza kimoyomoyo Bwana Jamal. Unamwaza nani Jamal? Sweetheart, namwaza mtu mmoja hivi ana tabia mbaya mbaya. Yaani ni binafsi, kiubinafsi mimi huwa simpendi. Na huwa napenda sana kumuita jini subiani huyo mtu. Mungu aniepushe na jini subiani mume wangu. Kiaje? Ili hali ni wewe mwenyewe. Unasemaje Jamal? Namaanisha ikiwa unaendelea kujiliza na kuwawazia watu vibaya, utakuwa kama jini subiani. Ila sio wewe. Lakini tabia za huyo jini zilianza hivyo hivyo kama ulivyo wewe. Usijali, mimi sipo hivyo Jamal. Halafu ukizidi kunilisha chakula kinazidi kuwa kitamu. Itakuwa kapika mama. Hapana, ili pishi ni la habiti wangu. Ni la mpenzi wangu Salma. Nirja alikaa kimya kwa wivu kuona Jamali jinsi anavyomsifia Salma mbele yake. Baada ya muda Jamali alitoka akanikuta jikoni. Nirja alikaa kimya baada ya kuona kwamba Jamali alikuwa akinisifia mbele yake. Baada ya muda Jamali akatoka akanikuta jikoni naosha vyombo huku mama akiendelea kupika. Hivi mama, umeenda hata kumuona mkweo mpya? Ya Rasulullah, nimesahau kabisa mwanangu. Kwa nini sasa usahau kirahisi hivyo mama? Au na wewe pia unajilazimisha kukubali kitu ambacho hakipo? Jasmini, mbona unaongea hivyo jamani wifi yangu? Wifi na wewe kuwa huru bwana. Wewe unaona hii imekaaje? Kweli yani tena na wewe unasulubika kumpikia mke mwenzako jamani wifi? Mama, hivi mbona huyu binti yako anaongea sana? Yaani kiukweli mimi sipendi. We kama hujamridhia mtu sawa, ila ndo kashaolewa hivyo, kashaolewa na kaka yako, mkubali tu, na ninaomba msimshobokee shemeji yangu. Alizungumza shemeji yangu Jawad. Hebu acheni bwana, mimi naenda kumuona mkwe wangu. Ila niivishe kwanza cha mchana, maana sijaandaa hata zawadi ya kumpatia jamani. Mama aliongea kuonyesha dhahiri kwamba hakujiandaa na alikuwa ameshtukizwa. Mama, mimi nitakupatia, nilimwambia. Wifi, usithubutu. Huko shule niliwahi kusikia mtu anarogwa kupitia vitu vyake mwenyewe. Shauri yako. Hebu acha kuwa na fikra za kishirikina Jasmini, ni dhambi kwanza. Nilimwambia Jasmini wakati huo Jamal alikuwa kaondoka. Baada ya kuivisha chakula, nilienda na mama chumbani nikawa namchukulia baadhi ya vitu vyangu vya thamani ambavyo ni vipya kabisa sijawahi kutumia. Lakini baadhi alinipatia kipindi naolewa. Salma mwanangu, hivi hizi si nilikupatia? Unawezaje kuvirudisha? Mama, ni kweli zawadi haizawadiwi. Lakini kuna wakati zawadi unatakiwa itumike kumzawadia mtu mahali panapohitajika katika wakati unaofaa.
Ndo kama sasa hukujiandaa na ndoa hii kwanza, alafu pia imekuja ghafla. Kwa hiyo haitakuwa sawa iwapo utakosa zawadi kwake mama. Mwanangu, sio tu kujiandaa, kiukweli mimi hii ndoa hata kwenye swala zangu sioni kama ni sahihi kabisa. Kiukweli Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini hii ndoa ni kama vile batili kwangu. Nilimfumba mama mdomo, jambo ambalo ni makosa kinidhamu, lakini sikutaka aongee vile. Sikutaka azungumze jambo ambalo litamletea shida baadaye. Nikamwambia mama, samahani, nimejisahau na naomba Akaniambia usijali, nakubali unachokifanya. Yaani kiukweli nakupenda mno mwanangu, nakupenda sana. Naomba Allah awazidishie heri na Jamali ili mzidi kupendana. Nikamwambia mama, inshallah. Inshallah mama, napokea maombi yako. Basi baada ya hapo niliongozana na mama nikiwa na meza ya chakula, mama akiwa kabeba vitu vya zawadi. Ila wakati tunaenda nilitamani kumwomba Jasmine atufate. Ila cha ajabu kabla sijasema kitu akaniwahi. Kuhusu hilo wifi, usithubutu. Binti Juma, mimi sinaga shombovu. Sinaga shombovu na vifaranga vya kiaramu haramu mimi. Nikamwambia sawa Jasi, usijali. Nilifunga midomo yangu na kuelekea na mama huko. Nirja alitufungulia mlango akatuonyesha tabasamu lake la ukweli. Na kweli alikuwa ni mrembo, lakini tabia zake zinaupoteza urembo wake wote. Basi tulikaa, nikamwandalia chakula, nikamwambia awe makini asije kumuumiza mtoto. Alinionyesha tabasamu tu. Alikula pale na baada ya kula mama sasa akaanza kumpa zawadi ambazo alizipokea. Ila kiasi fulani alionekana hazijamfurahisha kabisa. Mama akamuuliza, nini Nirja, haujazipenda? Akasema, kwa nini nisizipende mama, nimezipenda kweli. Basi mama akaniangalia na kuachia tabasamu huku akiona nimemsaidia kabisa. Walizungumza mawili matatu huku akimsisitiza asione utofauti, ni kwa sababu alimzoea kama mwanae, lakini kwa sasa inamshangaza, anashindwa kumchukulia kama mkwe. Tulizungumza pale tukatoka. Msikilizaji, maisha yalisogea. Jamal ilikuwa ukifika usiku mtindo wake ni ule ule, alafu anakuja chumbani kwangu. Na kwa upande wa Jasmine hakuonyesha kabisa kumkubali Nirja. Kwa hiyo Nirja akapata wivu haswa. Na ilikuwa akinikuta mimi nacheka na kila mmoja alikuwa anaumia sana. Mama hakuwa na muda kabisa na Nirja, na kutokana na kwamba alikuwa akijifungia chumbani kwake, hakuna ambaye alijua kwamba ana mimba ya uongo mpaka pale alipomaliza saba. Saba ilipoisha na Jamali akahamia kabisa chumbani kwangu. Nilipokuwa nikimuuliza ananiambia inatakiwa alee kwanza mimba asije kumuumiza mtoto. Baada ya mwezi wakina mama waliondoka kurudi makwao. Sasa tukabaki watatu tu pamoja na Happy ambaye alirudi kutoka nyumbani kwao, tukawa wanne. Nirja moyo ulikuwa ukimuuma sana, akafikiria ni kipi afanye ili kunikomoa mimi. Na vipi kuhusu huo ujauzito wake feki ambao hana. Akawa anawaza nitautoa vipi ili hali hakuna anayemsikiliza na kila mtu ananiamini mimi. Kwa hiyo aliamini itakuwa ni ngumu kuaminika yeye. Akaona afanye jambo la kunichonganisha kwanza. Nakumbuka siku moja tukiwa kazini mimi na Nirja, alikuja Rosie na akatukabidhi kadi wote ya mchango kuashiria kwamba mambo sio mabaya kwa upande wake. Wow, sultana wangu kapata mume, nilimkumbatia kwa furaha sana. Ni kweli kwini wangu, lakini naogopa kweli. Yaani naona ni bora hata nyie Waislamu, bibi harusi huwa haimshughulishi sana na chochote zaidi ya kushughulikiwa tu. Jamani Rosie, sisi si tupo, hata usijali. Kwanza wanakuchukua kukupeleka wapi mrembo wetu? Mimi, yaani hata siendi mbali mami. Naenda tu hapo da, nauli ni 25,000 tu. Sasa hapo uniambie, sijui umejia mzigo, sijui umejia nini, yani ushindi wewe tu, kwa mimi nitakuwa mjini na waandalia material. Basi tutakuja Rosie wangu, usijali. Sawa Sultana?
Na mimi unaniruhusu nije kwako? Alihoji bibi Nirja. Akamwambia, na wewe tena? Oh, ni kweli. Hata wewe pia unaruhusiwa ndugu yangu. Alijibu kinafiki akiwa hataki kabisa. Lakini mimi nilimuelewa. Mambo yakawa mambo, tuliporudi nyumbani kila mtu akawa na shauku ya kuongea na Jamal akiwa wa kwanza. Salma, utamwambia nini? Mimi nitamwambia chochote kile kitakachonijia kichwani. Nidokeze basi na mimi nipate kujitetea. Mimi huwa napenda kuongea uhalisia kutoka ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo naweza kuongea hili likaja hili. Na isitoshe alishakuzuia kwenda kazini kwa ajili ya mtoto, lakini hukuwahi kumuelewa, sijui utaanzia wapi. Mimi Jamal ananielewa sana, na kiukweli Salma, Jamal hawezi kunifanya chochote kile, nikwambie tu ukweli. Nikamwambia inshallah yote heri ndugu yangu. Niliondoka nikamwacha pale katulia, nikapeleka kadi chumbani, kisha nikaelekea jikoni kuandaa chakula. Nilipoivisha nikarudi chumbani kuweka baadhi ya vitu vyangu sawa. Nikiwa chumbani, Nirja akaelekea jikoni kunako chakula. Wakati huo Happy alikuwa chumbani kwake. Kuna dawa ambayo aliitia kwenye chakula. Yaani hiyo ilikuwa ni dawa ambayo inamdhuru mjamzito, lakini wengine haikuwa ina madhara yoyote. Alikuja chumbani akawa amesimama kwenye kona hivi ananichungulia mpaka pale nilipotoka, alafu kisha akaingia yeye chumbani sasa. Itakuwa wapi? Alianza kuitafuta pochi yangu, mwishowe akaiona. Samahani dear sister. Samahani dear Okte. Leo ni siku yako ya kwanza ambayo mumeo ataanza kuwa na mashaka na wewe. Ikawe heri kwako mrembo Salma, ama la itakuwa ni shari kwako na itakuwa ni heri kwangu. Basi akaiweka hiyo chupa ndogo sana mithili ya dawa ya kupooza macho, kisha akarudisha mkoba mahala pake. Muda anataka kutoka, ghafla akasikia hatua za mtu anakuja, akakimbia kujibana kabatini. Ni mimi ambaye niliingia pale kupekua nilichokuwa natafuta. Nilipokipata nilitoka kurudi sebleni bila ya kumuona. Nirja sasa alipoona nimetoka na yeye pia akatoka sasa. Alikuja sebleni akakuta nipo bize na shona shona pale na kufuma fuma vitambaa. Alihitaji kunisaidia, nilimzuia kwa kuwa hajui. Sasa jamani, si ndo nijifunze jamani dada? Kwanza mwezi ujao unatakiwa uanze clinic au unasemaje mdogo wangu? Hapana, ni mapema sana ukti bwana dada. Lakini nitajaribu, lakini pia niko na hofu ujue. Una hofu ni sawa, kwa sababu ni mara yako ya kwanza na kuelewa. Oh jamani, hani wangu hajarudi jamani, I miss him. Alizungumza huku akiwasha television. Niliishia tu kuguna kimoyomoyo. Baada ya muda kweli Jamali alifika, na alipofika nilipoinuka kumpokea Nirja akawahi na kumkumbatia, kisha akambusu shavuni. Nilirudi kukaa tu, Jamali alifika nilipo, kisha akanitolea salamu na kusubiri nimkumbatie. Lakini sikuwa na wazo hilo. Niliona tayari kashakumbatiwa. Kwa kuona nipo bize na mambo yangu, aliamua kuondoka kuelekea alipopita Nirja. Ananichukuliaje yani? Ananichukuliaje yani mpaka hata ashindwe kunikumbatia ama kajisahau? Alizungumza moyoni huku akiingia bafuni kuoga. Ukimaliza mpenzi utakuja mezani tupate chakula, dada Salma kapika. Basi sisi tukiwa pale mezani, wakati huo Happy yupo kutenga chakula, Nirja yeye alienda chumbani kwa lengo la kumkaribisha Jamali. Alipofika huko alikuta bado Jamali hajatoka, kwa hiyo alikaa pale kumsubiri. Lakini Jamali alikuwa na mawazo mengi sana, mawazo ya kazini. Akiwa bafuni alitulia kidogo. Akasikia, hani, umemaliza kuoga, chakula kitapoa, alizungumza Nirja. Ndipo Jamali sasa alianza kuoga. Wakati anamaliza kuoga akashika taulo lake akatoka. Na wakati huo Nirja alikuwa akijiangalia kwenye kioo nywele zake na kuziweka vizuri.
Jamal naye alipotoka hakuwa anakumbuka kama kuna Nirja pale. Alijikuta akimuita jina langu sasa. Akasema, Salma, embo nipake mafuta mgongoni. Nirja kile kitu kilimuuma sana. Lakini kwa kuwa aliambiwa kitu ambacho kina faida kwake, alikausha ili asije akamfanya aghairishe. Alipanda kitandani kwa sababu Jamal alikuwa amekaa kitandani. Lakini kichwani alikuwa na mawazo mengi sana. Akaanza taratibu pale kumpaka mafuta Jamal. Leo upo tofauti sana Salma. Yaani hata dua haujaniombea. Au ni kwamba umesahau? Nirja alikasirika. Alitamani aseme mimi sio Salma, lakini aliendelea kukausha. Kadiri alivyokuwa akimpaka mafuta Jamal, alijihisi kama vile anakerwa kwa kile alichokuwa anafanyiwa pale. Akajumlisha na hasira zake sijui zingine alitoka nazo kazini. Akasema inatosha. Hivi mbona leo unafanya vitu vya ajabu ajabu tu? Aliifoka alafu akainuka akageuka. Akagundua kwamba ni Nirja. Alianza kulia kwa kumlaumu kwamba hana upendo kwake, zaidi anaonyesha kumpenda Salma tu. Akamwambia hapana mpenzi, sio hivyo. Ni vile tu nina hasira ndio sababu. Akasema kwani Salma huwa anakuondoa vipi hizo hasira zako mpaka unaona mimi nipo tofauti Jamal? Jamal alikosa jibu. Alimwacha azidi kulalamika tu. Wakati huo mimi nikiwa pale nasubiri watu waje kula. Nikashangaa kuona mbona wamechukua muda kurudi pale. Nikaona ni bora sasa na mimi nikawaite tu. Niliondoka nikaelekea chumbani. Nilipofika mlangoni, nilijisahau kubisha hodi, nikajikuta nimefungua. Jamani, chakula kina. Wakati huo Nirja alikuwa akamkumbatia Jamal kwa nguvu ili abembelezwe. Na Jamal alikuwa tu na taulo tupu. Nikakumbuka nimekosea. Kwa hiyo nikaona ni bora niondoke tu kwanza kwa sababu nilikuwa naumia. Alafu pili, sio sawa kuingia kwenye chumba cha watu bila ya hodi. Nilijikuta naumia sana. Lakini nilipotezea tu nikarudi sebuleni. Dada, wako wapi sasa, mbona hamna hata mtu nyuma yako? Aliuliza Hepi. Tunakuja, alijibu Nirja, akaanza kumsevia mume wake Jamal chakula. Alikuja mezani akaanza kuchukua jukumu la kumsevia Jamal chakula. Wakati huo mimi nilishajiwekea cha kwangu muda sana. Jamal akainua macho kuniangalia mimi, lakini wala sikuwa na muda naye kabisa. Baadaye Jamal akakohoa, Nirja akawahi kumsogezea glasi ya maji. Mimi nikarudisha zangu mkono kwa sababu na mimi nilikuwa nimeandaa kufanya hivyo. Pole sweetie, Nirja akamwambia Jamal. Asante. Wakati huo nilikuwa sina muda msikilizaji, nilikuwa naendelea kula tu. Jamal wakati huo alitamani hata nijiweke karibu naye ili angalau nimliwaze, lakini mimi nikaona hapana. Acha nimwachie Nirja kwa sababu anahitaji zaidi hiyo kazi. Salma, naomba uniletee pilipili, alizungumza Jamal. Nikainuka, lakini kabla sijapiga hatua hata moja akaita Nirja. Acha nilete mimi dada. Nikaona sio mbaya, kwa hiyo nikarudi kukaa. Nirja akaenda pale akachukua ile pilipili akamletea Jamal. Lakini wakati haya yote yakiendelea pale, Jamal alikuwa amevuta mdomo amenuna. Akanishika mkono akanivuta. Nikamuuliza kuna nini Jamal, mbona unanivuta hivi? Akaniambia nifuate. Aliongea kwa hasira mpaka nilishtuka. Niliinuka ili nimfuate. Lengo lake ilikuwa tuelekee chumbani. Lakini ghafla tukasikia kelele kutokea jikoni. Nakufa! Nirja, Nirja, kuna nini? Kila mtu alitamaki kwa upande wake. Jamali, Tumbo langu, tumbo langu linauma. Alikuwa akiinama akijishika tumbo kuashiria kwamba kuna hatari sana. Nilimsogelea, lakini kabla sijamfikia alionyesha kukasirika. Mpaka mimi mwenyewe niliogopa kumgusa, kitu ambacho Jamali alikishangaa sana. Kisha Nirja akapoteza fahamu. Happy alikimbilia simu na kumpigia simu daktari wa familia aweze kuja haraka. Hakuna aliyekuwa anaamini kwa kuhofia hali ya Nirja. Nirja wakati huo alikuwa amepoteza fahamu. Na ilikuwa ni uongo naweza kusema, lakini ni kitu ambacho sisi hatukuweza kukijua kwa urahisi. We mzee vipi? Mbona ni jambo tu la kusema? Si unawaambia tu imeharibika. We mzee vipi jamani? Ila wakati mwingine huo unanipanga kwanza kabla hujafanya tukio. Na siwezi kusema mimba imeharibika ili hali hakuna kielelezo chochote wala tone la damu. Huu ni upuuzi sasa. Kuwa makini tu. Nirja alionekana akizungumza na daktari wakiwa wawili tu ndani. Nakumbuka wakati tumeenda, wakati daktari anamfanyia vipimo, alituomba tutoke ili aweze kufanya huduma zake, sisi tukiwa hatupo pale ndani. Na ndipo ambapo Nirja alipata mwanya wa kuzungumza na daktari. Baadaye daktari alitoka, akaruhusu sasa tuingie kwenda kumuona mgonjwa. Jamali akamwambia daktari, vipi, anaendeleaje? Akasema yeye ni mzima, ila mnatakiwa kuwa makini. Sawa, na mtoto anaendeleaje? Niliuliza mimi. Mtoto wake ni hajambo. Daktari alizungumza kisha akamchukua Jamali pembeni ili mimi nisiyasikilize yale maongezi yao. Daktari, unasema dawa kwenye chakula? Ndiyo, na hiyo ndo imetumika. Na kama msingi wewe kupiga simu, hakika ujauzito huu ungeharibika mapema sana. Ila dokta, nani haswa anaweza kuwa kafanya hivi? Bwana Jamali, kwa hilo sijui. Ila shika hii chupa. Ukifanikisha kuona kichupa cha namna hii, basi ujue ndo kilitumika. Alizungumza daktari kisha aliondoka. Alimwacha Jamali akiwa kwenye tafakari nzito sana. Aliniangalia tu, japokuwa alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Nirja, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu dada, ila najihisi kuchoka sana. Pole na usiwaze, kikubwa ni unatakiwa kujiombea na kumwombea mwanao pia. Basi nikiwa pale alikuja Jamali, akahoji kuhusu Nirja na hali yake. Akamwambia nipo vizuri tu. Alafu macho yake sasa akayaelekeza kwangu. Kwa kuwa tulikuwa na mgogoro wetu, nilinamisha macho yangu chini kumwepuka. Basi yeye akahisi labda mimi nimejua kwamba kajua. Baadaye tulielekea chumbani kulala. Jamali sasa akaanza kupekua kabatini na sehemu nyingine kuangalia kama huenda atapata chochote kuhusu ile chupa. Nikamuuliza, unatafuta nini nikutafutie? Akasema hapana, wewe lala tu. Nikamwambia tafadhali, unatafuta nini niambie, naweza labda nikakusaidia ujue. Akasema nimekwambia lala. Alihangaika kote. Mwishowe alikosa alichokuwa anakitafuta. Alikuja kulala bila hata kugeukia upande wangu. Asubuhi palipokucha, kila mmoja wetu aliamka bize na mambo yake kama ilivyo kawaida. Muda tunataka kutoka chumbani, nikakumbuka kwamba jana tulikuwa na kadi. Mume wangu nilimwita Jamal ambaye alikuwa mlangoni kuelekea sebuleni. Akasema ndiyo, niambie. Nikamwambia ona. Nilimsogelea huku nikiwa nataka kutoa kadi kwenye mkoba. Jana tulisahau kukwambia, ila ni habari njema. Rose amepata mchumba na anaolewa. Sasa nilitoa ile kadi msikilizaji. Ila muda natoa ile kadi, kuna kitu nacho kilidondoka na mimi sikukiona, lakini Jamali alikiona na alibaki akishangaa. Akasema Salma, hapana, haiwezekani. Akainama na kukiokota kilichodondoka. Akawa ananiangalia sana, akatoka nje. Nikajiuliza kwamba ndo amekataa au Kwa sababu majibu yake sijaelewa kabisa. Tulielekea mezani kupata chai. Wakati huo Nirja alikuwa anakunywa chai huku akionyesha mashaka. Nikamuuliza Nirja, kuna nini? Au chai haijakupendeza mdogo wangu? Hapana SALMA. Samahani, sio kama ni vibaya. Lakini sielewi kwa nini moyo wangu hauridhiki kula hicho chakula. Wala sijisikii kabisa kunywa hii chai. Nikasema kwa maana gani? Ila kama haujaridhika sawa, hiyo ni kawaida kwa mjamzito, kuna muda unajikuta hauna hamu ya kupata chakula. Tena kuanzia leo usiwahi kula chakula cha humu ndani bila mimi kuwepo. Sina imani na chakula kinachopikwa ndani. Nilishangaa sana kumsikia Jamali akiongea hivyo, ikabidi nimuulize, unamaanisha nini Jamali? Akasema anamaanisha hivi, Nirja ni mjamzito na chakula cha jana kilimdhuru na ndio kikasababisha akawa vile. Oh, basi sawa mume wangu. Sikujua maana wajawazito wana tabia ya kuchagua vyakula, lakini usijali. Kipindi dada yangu ana ujauzito ilimchukua miezi miwili tu kuielewa hali yake. Jamali akaniangalia na kuniona kama mtu ambaye ninaigiza na pretendi kwa kujisafisha. Lakini Nirja alifurahi maana aliona kabisa Jamali haniamini tena. Baada ya chai sasa Jamali aliinuka akachukua funguo ya gari. Usiniache Jamali, naomba unisubiri. Niliinuka nikasogea karibu yake, akaniambia twende. Lakini nikiwa sasa najiandaa kuondoka pale, Nirja akasema, SALMA tafadhali unaweza kubaki kwa ajili yangu mimi, maana leo sijisikii vizuri. Nikamwambia lakini Nirja, leo kuna kazi ambayo ni lazima nikaikamilishe na nitajitahidi niikamilishe mapema kisha narudi, sawa? Akasema ni sawa, na kama haitowezekana nitampigia shemeji simu nimuombe ili dada aje. Nikamwambia hapana Nirja, tafadhali ndugu yangu, nakuomba univumilie tafadhali, nitajitahidi sana niwahi. Wakati huo tayari Jamali alishajenga kwake kichwani, sijui akawa anasubiri attention yangu kuona mwisho nitaamua nini. Lakini kwa kuwa nilitakiwa kuifanya kazi ya watu, nililazimika kumkatalia kwa muda huo. Niliingia kwenye gari, Jamali muda wote ananiangalia sana. Akaniambia, SALMA, kuanzia leo usiwahi tena kwenda kazini. Alizungumza hivyo nikahisi kama vile sijasikia chochote msikilizaji. Akasema namaanisha hivi, kuanzia leo nisikuone ukitoa mguu wako nyumbani kuelekea kazini. Nikamwambia Jamali, inawezekanaje nisiende tena kazini? Na hayo sio makubaliano yetu tangu awali. Akasema najua hata hii ndoa yetu hayakuwa makubaliano hapo awali. Ilikuwa ni imani tu kwamba nimeoa, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya mipango yangu iende vizuri na ya kwako iende vizuri, na tuweze kukomesha kelele za wanandugu. Lakini kwa sasa mambo ni tofauti. Tofauti kivipi Jamal? Tofauti sana. Mimi ni mume wako sasa hivi, sio tu wa ndoa ya imani, hapana. Mimi ni mume wako, mume wako mwenye mamlaka kwako baada ya Mungu na mtume wetu. Mimi ndiye ninayefuata kwako. Jamali, ni sawa, ni hivyo, lakini ndo niache kazi tena ghafla tu hivi? Sio moja kwa moja, ila ni mpaka pale Nirja atakapojifungua. Jamal, ndio hivyo SALMA, nimeamua. Nimeamua hivyo kama mume wako. Alizungumza Jamali akaondoka na kuniacha pale nikiwa nawaza kuhusu yeye. Nikawa najiuliza amepatwa na nini huyo? Au nimempa heshima kupita kiasi ndio maana anaongea anavyotaka kwangu? Nikawa najiambia acha ujinga SALMA, yeye ni mume wako, ni mume wako. Lakini itawezekana vipi Jamali anizuie kwenda kazini hivyo? Hii sio sawa. Wakati kazi ndio maisha yangu. Niliongea hayo huku nikiwa nafungua mlango na kurudi ndani. Umerudi vipi sasa hivi? Mbona mapema sana?
Alihoji Epi. Nikamwambia kuanzia leo hakuna kazi tena mdogo wangu. Nilianza kulia kwa kuona naonewa sana. Lakini kwa upande wa Nirja ilikuwa furaha iliyoje. Upande wa Jamal alikuwa akijiuliza maswali mengi sana dhidi yangu, huku akiamini kwamba siwezi kufanya hivyo. Labda ni Nirja tu anataka kunipakazia. Aliamua sasa kufanya uchunguzi wa kina aone huu mchezo upoje. Hakuna kizuri ambacho hakina maumivu mke wangu. Najua inauma wewe kutokwenda kazini, lakini ni vyema kwa sababu unanitii mumeo. Hayo alikuwa akiyawaza mume wangu alipokuwa kwenye gari akielekea kazini. Salma, samahani, sikujua kama Jamal atakuwa serious kiasi hicho. Eti kisa mimi tu. Hayo yote ni makosa yangu. Najuta hata kwa nini niliongea vile mbele yake. Alizungumza huku moyoni akiwa ananicheka, lakini sikuwa na shida naye. Nikamwambia tu asihofu. Kwa hiyo nilichukua simu nikampigia bosi, nikamwomba anisaidie kazi zilizobaki na nikamwelezea hali halisi. Hakupendezwa kabisa na hilo jambo, ila aliumia kwa sababu hakutarajia kama ningeacha kazi ghafla tu. Akaniambia, naomba mdogo wangu tuonane basi ili tujadili hili. Mimi nina mengi sana ya kuongea na wewe. Nikamwambia bosi nikipata muda nitakwambia, maana kwa sasa sidhani kama mambo yananiendea sawa. Nikiwa bado naongea na bosi, nilisikia sauti ya kicheko cha furaha ikitokea sebuleni. Ina maana ni kama kuna ugeni hivi ulifika. Nilimwomba bosi akate ile simu tutaongea baadaye. Nikamwambia kuna mgeni nataka nikamuone, asije akawa ni wa muhimu alafu mimi nipo busy kuongea na simu tu. Akaniambia hakuna shida. Jamani Nuru, karibu shoga yangu. Ni muda kweli tangu uondoke kule, hata simu hata ujumbe hunitumii jamani. Yaani Nirja, wewe mwenyewe ulipokuwa tu ukiondoka Tanga, uliniambia kwamba hautokaa muda mrefu. Lakini umeishia kuolewa bila taarifa yoyote. Nitokee hapa mimi. Yaani umeniaga Tanga vizuri tu kwamba utarejea, alafu leo hii tu umekuja na kuolewa. Lafudhi yake ilinifanya nishinde hata kumkaribisha. Kwa hiyo ulipojipatia bwana ukataona sisi mashushushu haifai kupeana taarifa. Kweli wewe mtu mbaya wewe. Mungu tu aingilie kati. Isingekuwa odona kusema upo huku, wallahi nisingepitia. Kwamba kupitia hapa ina maana haujatoka Tanga. Nirja, mi Tanga nakaa muda wote huo nafanya nini? Nilikuwa zangu kwa Isdori mimi. We mtoto wewe. Kwa Isdori? Yule si ana mke? Au amesha kutolea posa? Kwani uliambiwa mtu akiwa na mke ndo hafai kutuona sisi wengine? Nipishage mie. Walikuwa wameanza kuongea mada ambazo niliona zikiendelea zitanitibua tu. Nikaona niingilie kati kumkaribisha. Karibu mrembo, we Nirja wewe. Muda wote unampigisha mgeni story, hata kukaa hajakaa jamani. Bora uongee dada, maana huyu binti hata anafaa kupewa hata kitchen party. Maana ni anaongea huyu jamani. Nuru na wewe karibu basi, mpatie begi lako. Kwanza kakuleta nani hapa? Alihoji Nirja. Mwana Izaa wewe usijua mabaya. Kwa kuwa wewe unipende, unafikiri hata shemeji yangu anipende? Nimempigia simu nilipofika stendi. Basi mkaka wa watu na ule uzuri wake na uchishi wake kama awali. Kanijia kwa tabasamu. Kisha akamwagiza kijana akanileta mpaka getini. Nirja jamani. Jamali anawaka, amependeza huyo mwenyewe. Kweli ndugu yangu unajua kumtunza mme wetu. Niliwaangalia, baadaye nikaelekea jikoni kumwandalia chochote kitu. Nilimkuta Hepi kanuna sana. Wewe, vipi mbona kujinunisha hivyo? Sasa dada wewe ulitaka nifurahi nini? Mtu mwenyewe anaongea kama chiriku na haangalii anaongea wapi na anaongea nini. Yaani mimi ananiboa kweli. Hepi bwana, potezea tu na uonyeshe ukarimu bwana kwa mgeni. Dada lakini, hakuna cha lakini, mpende tu. Sawa, Hakuna shida na ufunga mdomo wangu. Aliweka kidole mdomoni kuashiria kamwe hatozungumza. Tabasamu na upeleke juice tafadhali, nilimwambia. Akakunjua vidole vyake kwenye kidevu, akavinyoosha kwenye kikombe kile ambacho nilikuwa nimemnyoshia. Alikichukua na kupeleka ile juice, lakini roho yake ilionyesha dhahiri ana chuki sana. Upande wao sebleni walikuwa wakiendelea kupiga story. Nirja akamkonyeza. Wewe, huyo ni mke mwenzangu, kwa hiyo chunga ulimi wako muda mwingine, sawa? Ah, we nawe? Kwani ye nani? Ye nani kwani? Yaani mpaka watu tusiwasifu mashemeji zetu bwana. Huyu dawa yake ndogo. Unatakiwa kumwendea kwa mzee Hasani. We Nuru bwana, hebu kausha bwana. Ujue chuchuchu wake huyo hapo anakuja. Alimaanisha Hepi. Baada ya Hepi kufikisha juisi akawapatia, kisha akawa anarudi jikoni. We binti wewe, si mfanyakazi wa humu ndani? Ndiyo dada. Hauoni kama mgeni kaja na mabegi umpokee? Au unataka Nirja ndo ainuke anipelekee mabegi yangu ndani? Kwani ina maana haujui wajibu wako wewe? Samahani dada. Aliongea huku akinyanyua begi lake na akalipeleka chumbani kwa wageni. Hepi, naomba mzoee rafiki yangu, ndivyo alivyo. Alizungumza Nirja huku Hepi akionyesha hana noma, japo moyoni mwake aliumia sana. Hepi akarudi jikoni akiwa na hasira ile mbaya. Wamekutibua tena mdogo wangu? Kwani jamani dada, huyo mgeni atakaa hapa mpaka muda gani ili mimi niweze kujipanga kisaikolojia? Alinifanya nicheke nusu kuzimia. Jamal akiwa kazini kwake alijaribu kufuatilia mambo yanayomsibu huko, ajue namna ya kuyaweka sawa. Kisha baada ya hapo alijikuta akitafakari kitu ambacho nafsi yake haikutaka kabisa kukipokea. Akasema, ya Allah, nakuomba unionyeshe njia, nitumie njia ipi mimi mja wako kwa ajili ya kuufikia ukweli. Nashindwa hata kufikiria kama mke wangu Salma kweli eti anaweza kuwa na tabia mbovu kama hizo. Hapana Jamal, mpe muda. Najua unamjua Salma vema kuliko hata unavyojijua. Lakini nifanye nini? Alipotezea kwanza, akaendelea na shughuli zake. Akiwa kazini, alikuja shemeji yake ambaye ni dada yake Nirja. Akamwomba amsindikize hospitali. Kuna nini kwani shemeji? Hata sielewi, si unajua kaka yako hayupo kabisa. Na hapa anajisikia vibaya sana. Nilikuwa maeneo ya karibu, nikaona sifai kumsumbua mama, naomba unisindikize tu. Jamali akaona sio mbaya, wakaongozana na dada mpaka hospitali. Kufika huko alipimwa vipimo vyote ambavyo alikuwa akikisiwa kutokana na maelezo yake, wakamwambia wasubiri kidogo. Hivi shemeji, una mpango gani wewe na Nirja? Dada yangu alimuuliza Jamali wakiwa wanasubiri majibu. Kuhusu nini tena shemeji? Hata haujali kabisa mtaanza lini kliniki? Maana ni muhimu sana. Naelewa shemeji, lakini yeye mwenyewe hajasema chochote. Hayupo serious. Hivi ajue wenzio huwa wanataabika na ujauzito wakichelewa kuanza kliniki? Hakuna shida shemeji, mimi nitamuuliza leo hilo, wala usijali. Sio tu kumuuliza, itabidi muanze mapema tu. Mnatakiwa muwe serious. Wakiwa bado wanajadili pale, dada akaitwa asikilize majibu yake. Jamali akaona asiende, maana huenda hayamuhusu. Daktari, nitakuwa na tatizo gani? Wewe hapo hauna tatizo kabisa hata kidogo. Isipokuwa una habari njema sana, na ni vizuri leo leo ukafungua kadi ya kliniki kwa kuwa umekuja na mumeo, maana ni miezi 3 sasa. Dada hakuamini kusikia habari nzuri kama vile, maana ni muda sasa tangu afunge ndoa na bado hajatarajia hata mtoto. Lakini kujijua kwamba ni mjamzito lilikuwa ni jambo lililompa furaha tele. Ni hivyo, na sielewi ni kwa nini hukujijua mapema, ili hali ulikuwa unaelekea mwezi wa 4 sasa. Daktari, acha tu, acha Mungu aitwe Mungu. Mwenzio wala sikujua na wala sikuwa na wazo kabisa, kwa sababu kwanza nilikuwa naziona siku zangu kawaida, kasoro tu mwezi huu. Kwa Hiyo sikushtuka kama nitakuwa na mimba, na isitoshe sikuwa na dalili yoyote ile ya kunionyesha kwamba mimi ni mjamzito. Waliongea mambo mengi pale, na kwa kuwa Jamal pia ni kama Jawadu, ilibidi akubali kumfungulia kadi shemeji yake, maana huyo mtoto ni wa kaka yake. Ilikuwa kama vile yale maneno alikuwa akimwambia kuhusu kuanza kliniki na Nirja alikuwa akijisemea yeye. Taratibu zilifanyika, akasisitizwa pia kabisa amtafute daktari wa karibu yake anayehusika na masuala ya uzazi, na huyo ndo atakuwa akimpa mwongozo mzima. Kwani daktari si daktari yoyote tu ikitokea dharura? Alihoji Jamal. Akaambiwa sio kila daktari anaelewa vyema kuhusiana na masuala ya uzazi, wengine wanapita tu kutafutia riziki. Daktari kidogo alimfungua akili Jamal, kwa sababu yule ni daktari wa mambo mengine kabisa, anahusiana na mwili wa binadamu na magonjwa mbalimbali, lakini haina maana eti kwamba anahusika na mambo ya uzazi. Na kwa nini Nirja hajawahi kuzungumzia kuhusu kliniki? Alijihoji bila ajibu lolote, akaona asubiri. Usiku alirudi nyumbani akakuta tupo bize kuangalia tamthilia, huku Nirja na rafiki yake walikuwa hapo chumbani wanapiga story. We Nirja ni hatari. Kwa hiyo umedanganya kabisa kuhusu mimba ili akuoe, na sio kwamba eti alikupenda. We Nuru, wewe usiseme kwamba hakunipenda. Mbona ananipenda sana tu. Sema huyu mwanamke sijui ana nini, yani sijui ni mwanga. Ila usijali shoga, hata mimi najua kabisa Jamali anakupenda sana. Tangu awali alikuwa hawezi hata kulala bila kukuona. Unasema ulimlazimisha kukuoa, kumbe kweli huyu mwanamke atakuwa na jambo eh? Na ndio maana nilimwambia Odo akutaarifu ili uje huku. Sijui utanisaidia kweli. We Nirja wewe, mimi tena? Haya niambie. Nisipokusaidia wewe nimsaidie nani? Dunia hii yenyewe jamani ni ndogo. Upande wetu nilikuwa nimenuna, japokuwa nilimpokea mume wangu nikaweka vitu vyake vizuri chumbani, lakini sikumsemesha chochote kile. Alikuwa akiniangalia tu. Kwa hiyo hautaki hata kuniangalia jamani, si ndio? Nina habari njema mke wangu, nikumbatie basi. Mpenzi, Salma wangu, unajua nitachukia sana ukizidi kuwa kimya. Alizungumza akanifuata pale nilipokuwa nimekaa. Usinifanyie hivyo basi. Nikamwambia haya, sema hiyo habari yako njema na kusikiliza. Nataka nitoke na wewe naomba ukaoge na uje upate chakula. Nataka ukaniogeshe leo, nimechoka sana kuoga mwenyewe. Atakuogesha mke wako mpya, sawa baba wawili. Niliongea kisha nikamtoa mkono kiunoni mwangu. Akaniambia nakupenda ujue. Nikamwambia jipende mwenyewe bwana. Kwa hiyo siku hizi jeuri eh? Kumbe ina maana unaipenda kazi kuliko mimi, si ndio? Jamal tafadhali, karibu mezani. Okay. Basi leo siogi kama mke wangu Salma hatoniogesha. Mimi nikatangulia sebleni nikijua labda ni masiara, kumbe alikuwa ipo serious, alikuwa nyuma yangu. Wakati huo Nirja alikuwa bado hajamuona, akakimbia kumkumbatia, akamkiss Jamali. Aliniangalia jinsi nilivyokuwa busy na ya kwangu kuandaa chakula. Nirja akamsevia chakula. Sasa yule rafiki yake ambaye alikuja pale akaanza kujisemesha, wow, ni mapenzi yaliyoje. Kumbe shemeji unatunzwa hivyo ndo maana unanawiri. Ya kweli Nuru, lazima ninawiri. Hapa nikimaliza kula, Salma anaenda kuniogesha na kunipa kile ambacho mume anatakiwa apate. Alizungumza hivyo lakini iliwachoma sana. Yaani Nirja nilimuona kabisa hamu ya kula imekata, lakini alijikaza tu. Na mimi nikamwangalia Jamali bila kuelewa ana maana gani kufanya vile mbele za watu. Na Nirja huwa anapika na kupakua au sio shemeji? Akajibiwa hapana. Yeye ni mjamzito. Atafanya kazi mpaka pale atakapojifungua. Walikaa kimya huku wengine tukiendelea kula mdogo mdogo. Baada ya kuona sifa za Jamali zote zinaelekea mimi, basi Nuru alihisi kumbe kweli huenda huyu atakuwa mwanga. Yaani mimi hapa nimemloga Jamali.
Hapa inabidi nifanye mpango tu, nijue cha kufanya, maana hapa naona kama Nirja anateseka sana. Kama hali yenyewe ndio hii, hapana. Jamali hakuwa hivi mwanzo. Huu utakuwa ni mchezo mchafu tu wa huyu mwanamke. Yalikuwa ni mawazo ya Nuru. Ni ngumu kuelewa ni kwa nini hata nikifanya jambo la kumharibia Salma bado tu Jamali anakuwa upande wake. Kwani mimi nimemkosea nini? Alafu mimi nikimkosea kitu kidogo tu anachechemaa sana. Salma, siwezi kukubali unishinde. Nahitaji kuenjoy ndoa yangu na Jamal tukiwa wawili tu. Wewe hauhitajiki kati yetu. Nirja pia alikuwa akiyawaza hayo. Alafu Nirja, Jamal alimuita. Ndiyo mume wangu. Ujue mpaka sasa hivi ni miezi miwili imepita na huu ni watatu. Inafaa twende kesho ukaanze kliniki na itapendeza sana, si ndio? Kliniki? Sawa tu, ni sawa, haina shida, tutaenda. Hali yake ilimfanya kila mmoja amshangae kwamba hajafurahi kwenda kuanza kliniki au shida ni nini. Mbona unashtuka? Nirja, ni kliniki tu, aliongea Jamal. Okay, sawa. Basi tulimaliza kula na kila mmoja akaelekea kulala. Usiku Nirja alichukua simu akimtafuta daktari ili ampange, maana hapendi ugeni wa ghafla. Lakini daktari simu yake iliita mpaka kukata. Huyu mzee mshenzi, mpaka simu inakata haipokelewi jamani. Alipiga tena na tena simu lakini haikupokelewa. Nirja alijihisi kuchanganyikiwa, akasahau kabisa kwamba hajui kesho ataenda hospitali gani na Jamal. Mara ya tatu akapiga simu ikapokelewa. Halo? Halo daktari. Nina issue ya muhimu sana, nahitaji kuongea na wewe tafadhali. Na kusikiliza Miss Nirja, nipange? Kama ulijua vile, ni kweli nataka nikupange. Daktari, kesho sisi tutakuja hospitali na Jamali. Vipi, mbona unanitaja? Aliongea Jamali ghafla. Jamali, nilikuwa tu najiuliza kwanza, mbona umekuja saa hizi kwangu vipi? Nimekuja kulala au nimekosea kuja kwako? Hapana, nimeuliza tu maana sio kawaida yako. Kawaida kivipi? Nimekuja tu. Jamali aliongea huku akimwangalia usoni Nirja, akaanza kujingatangata, akiwaza namna ya kumuondoa pale Jamal aweze kuzungumza na daktari. Haulali? Mbona nakuona unazunguka zunguka tu bila mwelekeo wowote ule? Nalala Jamal, tena sio muda, sema hebu njoo ulale bwana. Akawa anajiuliza mbona huyu hajawahi kufanya hivi kabla, kwani ana mpango gani na mimi? Basi asubuhi kulipambazuka, kila mmoja akaamka akiwa bize, huku Jamali akijiandaa na kumwambia Nirja naye ajiandae atamkuta sebleni. Jamal alichukua simu ya Nirja akaenda nayo. Alifika chumbani kwanza hakunikuta. Akaona hapa labda nitakuwa sebleni. Alinikuta nikiwa nimemalizia kufanya usafi, nipo napanga vitu vizuri. Aliponiona nilimkimbia kuelekea nje, nikapiga stori na mlinzi. Kwa hiyo atanifanyia hivi mpaka lini sasa? Kwa ajili ya jeuri yake jana kung'ang'ania bafuni mpaka nimeenda kulala kwa jini Subiani mimi jamani. Alikuwa akizungumza peke yake Jamal. Upande wa chumbani sasa Nirja alimaliza kuoga akajiandaa vizuri, akaona hiyo ndo nafasi ya kuongea na daktari. Lakini alipoiangalia simu yake alikosa. Alichungulia dirishani akamwona Jamal kwa nje yupo anaitumia, ni kama anacheza game hivi. Akasema sasa mbona mambo yako hivi jamani? Upande wa jikoni Happy akiwa na hasimu wake Nuru walikuwa wanaandaa kifungua kinywa, huku kila mmoja akiwa anamzungushia mwenzake mdomo. Anajikuta anajua kupika. Oh, sijui mtoto wa Tanga. Haya ndo kama hivyo tena, supu kashaitia nazi. Sijui nani atakula supu ya nazi jamani, mbona sijai kuona vitu kama hivi. Unasemaje wewe kikaragosi? Usiingilie usiyoyajua wewe, utakuja kuuliwa bure. Unataka kujifananisha na mimi kupika wewe? Eh? Kwenye ligi yangu hauiwezi.
Endelea kusukuma chapati. Na ole wako nikaipata ikiwa na kasoro. Utanielewa vizuri. Kwenda huko. Toka lini supu ikatiwa nazi kama ujui ujui tu? Ngoja niandae chai, bosi zangu wasije wakakosa cha kunywea. Hivyo wewe unajionaje wewe? Eh? Ujue nafasi yako humo ndani ni kijakazi tu. Najua na sijakataa, lakini wewe ni mpita njia. Kwani wewe una nafasi gani hapa? Au ni vile tu huyo mama kujipendekeza kuolewa umeamua kumfuata? Nimwambie dada yangu ajiangalie, sawa? Tena anatakiwa ajiangalie na wewe. Msije mkamng'ang'ania shemeji yangu, maana hamchelewi nyie kuolewa wote hapa. Waliendelea kutupiana maneno, mwisho walitamani hata kushikana, lakini Happy alijituliza na kunyamaza tu. Baada ya muda wakatenga vitu mezani na kutukaribisha kupata chai. Nuru mpenzi, nakuaminia kwenye mapishi. Hebu nipatie hiyo supu mimi. Usijali Nirja, nilijua tu kwamba haujanisahau. Alianza kumwandalia Nirja wake, na mimi nilipoona tu nazi nikaona kweli kazi hapa. Kazi hapa ipo. Happy, si umepika chai mdogo wangu? Ndiyo dada, naomba mwaya. Aliniwekea chai nikaanza kunywa na chapati. Jamal nilimmiminia chai na nikamwekea na chapati mbili. Nirja naye akamwekea supu na chapati mbili. Hiyo supu sasa alipoiangalia kwanza akatafakari, akaona ngoja kwanza ale tu. Huyu anayesifiwa kupika ndo mjinga hivyo? Tangu lini supu ikatiwa nazi? Jamal alijiuliza huku akiwa anakula kishingo upande. Jamani Nuru, mbona leo umenipigisha leo? Jamani ndo nazi kwenye supu tena? Oh, hata sielewi mimi. Mimi kimoyomoyo nilijua tu ameumia hivyo, nikavunga. Nikiwa pale nakula, uliingia ujumbe kwenye simu yangu. Alikuwa ni Rosie akilalamika kuhusu kwenda kwenye kitchen party yake na kumwahidi kote kumwandalia nguo yake ya kitchen party na send off, lakini bado hatueleweki. Niliona nisubiri kwanza nipate muda mzuri wa kuongea na Jamal. Muda ulipofika wa kuondoka na Nirja, nilimuita kabla hajaondoka. Jamal, sio vizuri. Yaani hata jibu usinipe. Nimesema usubiri nirudi, nikirudi tu nitakupa jibu. Walielekea kliniki moja kwa moja na kufika huko kwanza, Nirja alishangaa kuona hospitali ambayo alienda sio ile ambayo alikuwa akifanyia kazi yule daktari wake. Alipatwa na wasiwasi, akajua bas hapa tayari nimekamatwa, lakini sina budi kumwomba Mungu anisaidie. Waliongozana moja kwa moja mpaka reception, wakamkuta muhusika, lakini wakaambiwa leo muuguzi anayehusika na hiyo huduma hatakuwepo, labda waje wiki ijayo. Ni sawa Jamal, hata hivyo wiki ijayo itapendeza. Inaweza kuwa hata na miezi 3 kamili. Kwa hiyo nitahudhuria miezi 6 tu. Umefurahi kuona kwamba hatujamkuta daktari eh? Na mbona useme hivyo Jamal jamani? Na kuona kama umejawa na furaha usoni. Nirja alimdhihirishia Jamal kwamba imependeza zaidi endapo ataenda wiki ijayo. Jamal hakutaka kufuatilia sana. Walirudi nyumbani. Tukiwa nyumbani alifika, nikamuomba ruhusa kuhusu shughuli ya Rosie. Akaniambia, kwani Salma, harusi ya Rosie ni lazima uhudhurie? Eh? Kwani wewe usipohudhuria yeye hataolewa? Au unatakaje wewe? Maana nakuona jinsi unavyohangaika naye. Kwani yeye kakupa nini hasa? Alinishusha moyo, lakini niliumia sana kwa sababu Rosie ni rafiki yangu na hajawahi kumuona rafiki mwingine wa upande wangu zaidi yangu mimi. Lakini yeye muda wote kipindi hicho nilimwona sana akiwa karibu na Nirja. Na ilifikia kipindi akawa anatoka out na mimi ananinyima nafasi ya kutoka. Nikaona kama ananibagua tena pakubwa sana. Basi sherehe ya rafiki yangu Rosie ilifika na ilipita bila ya mimi kuhudhuria.
Rosie alinilaumu sana sana sana. Lakini sikuwa na jinsi kwa sababu mimi pia sikupanga wala sikupenda itokee hivyo. Maisha yaliendelea na nilizidi sana kumwomba Rosie msamaha. Kutokana na kwamba anaielewa hali yangu, alinisamehe. Sasa ndani ya ile wiki ambayo walikuwa wanasubiri kurudi clinic, kilitokea kimbwanga kimoja kizito sana. Siku hiyo nakumbuka sisi nyumba yetu ni ya ile ambayo ukiwa unatoka vyumbani unashuka chini, unashuka ngazi kuja sebleni. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo tupo sebleni tumekaa. Bibi Nirja alikuwa anatoka chumbani kuja kula. Aliserereka kutokea juu, Jamali hakuwepo nyumbani. Aliserereka alibiringita mpaka chini. Alipofika chini akapoteza fahamu. Tukakimbia pale, tukambeba, tukampigia simu Jamali, tukampigia na ule dokta ambaye anakujaga kututibia pale nyumbani. Sasa kumbe bwana mimi sikujua. Kumbe walishapangana na ulikuwa ni mchezo umepangwa. Kufika daktari pale kumpima akasema kwamba anatokwa na damu. Kwa hiyo anatakiwa kusafishwa, ina maana ile mimba imetoka. Dokta akafunga mlango, akafanya anachokifanya huko ndani anachokijua yeye. Tukaja kuambiwa kwamba mtoto ametoka, mtoto amefariki. Sasa tukiwa pale tunazungumza na daktari, alikuja Nuru, rafiki yake na Nirja. Shemeji, shemeji, hebu njoo muone jamani. Hapa kuna mafuta yamemwagwa na ndio maana ndugu yangu aliteleza. Mafuta? Kila mtu akahamaki, mafuta yanatoka wapi tena? Na ni nani anaweza kufanya kitendo kama hicho? Basi akasema nani mwingine anaweza kufanya hivyo shemeji humo ndani? Mimi huyu ni shoga yangu. Huyu mfanyakazi hana chuki na Nirja. Labda atakuwa mke mwenzie. Jamali kusikia vile kwanza akashtuka. SALMA anaweza kufanya hivyo? Akasema yeye uchunguzi lazima ufanyike shemeji. Kweli akamwambia basi utanipa muda nifanye uchunguzi. Akasema hapana shemeji, embu tuangalie. Embu oneni, oneni wenyewe. Kwa kulikuwa kuna vitone tone vya mafuta vinaelekea chumbani kwangu. Na kule chumbani kwangu tukakuta dumu la mafuta. Tulichoka, msikilizaji, tulichoka. Kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana kwamba kama Jamali hakuwa nyumbani ni mimi, kwa sababu kile chumba ambacho kimekutwa na mafuta ni changu. Moja kwa moja Jamali alichukia, akaja kunikaba shingoni akanipiga. Nilipigwa kibao. Akaniambia, SALMA, siamini kama unaweza kufanya ujinga kama huu. Mwanzo nilikuta kile kichupa ambacho daktari aliniambia kwamba ile sumu inafanana na ile ambayo ilikutwa kwenye chakula, nikapotezea nikiamini kwamba hauwezi kufanya hivyo. Lakini kumbe una roho ya kinyama namna hii. Nililia. Nikamwambia Jamali, mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho. Alinitolea maneno ya kashfa. Oh, kisa wewe ubebi mimba, mwenzako ana mimba, unaleta chuki, maneno kibao. Nikasema hapana, siwezi kufanya hivyo. Nililia sana. Nililia na kile kitu kilinifedhehesha sana, kupigwa mbele za watu, mbele ya daktari, mbele ya Happy, mbele ya mgeni ambaye ni Nuru. Niliumia sana. Nilisubiri, nikaingia chumbani, nikalia sana, nikapanga vitu vyangu nikaondoka. Akaniambia tena, nakupa na talaka huko huko itakukuta. Sikumjibu chochote, niliondoka. Nilienda nyumbani. Nikiwa nyumbani kule nilimweleza mama hali halisi, nilimweleza vimbwanga vyote vilivyokuwa vikiendelea. Akaniambia, mwanangu, hiyo ndio ndoa. Hiyo ndio ndoa. Na mkisha kuwa wake wawili ni ngumu sana, hata kama kuna mmoja atamkubali mwenzie. Ni wachache sana wanaokubaliana kwa moyo mmoja wote. Basi maisha yakaendelea, msikilizaji. Nifupishe tu kwamba maisha yaliendelea. Nikiwa nyumbani kule, kuna siku nimekaa najisikia vibaya. Najisikia vibaya kweli. Nikasema nini hiki? Nikaenda kupima. Nikaambiwa kwamba nina ujauzito wa miezi 2. Nilifurahi sana. Nilishukuru kwa sababu nimeambiwa mimi ni sijui mgumba ni tasa, sijui kwa sababu sijui sizai ndio maana nikamtoa mwenzangu mimba. Yaani mambo yalikuwa mengi sana. Kweli nikiwa pale talaka ilinifuata, msikilizaji, nilitumiwa na talaka yangu.
Pamoja na kupendwa kote, pamoja na Jamali kunipenda kote, alinitumia talaka, lakini alinitumia talaka moja, sio tatu. Nilishukuru na nikakubaliana na hali halisi, maisha yakaendelea. Upande wa Jamali sasa, akiwa na mke wake Nirja, aliweza kuiona rangi yake halisi. Jamal, kutokana na kwamba nilimwanzisha ile tabia kwenda kuona wajane, kwenda kuona mayatima, kwenda kuona wahitaji wazee wale, alikuwa akienda sasa na Nirja. Na alikuwa akienda kule anawapa kama ni milioni ngapi, anaziacha pale, anaondoka. Sasa kwa mara ya kwanza alivyompeleka Nirja, akuamini macho yake. Jamal alitoa kiasi cha shilingi milioni 5 akawapatia watoto. Kufika nyumbani, Nirja hakuwa na raha kabisa, alikuwa amenuna ile mbaya. Akamwambia, mke wangu vipi, mbona umenuna? Akamwambia, kweli Jamal, kweli. Mimi hata milioni 1 hujawahi kunipatia nikafanya shopping ya mwili wangu na vitu vyangu. Lakini wale watu ambao huwajui, hujazaliwa nao, huna undugu nao, unawapatia milioni 5. Kwa nini unachezea pesa hivyo? Jamali alishtuka kusikia vile, akamwambia Nirja, unajisikia unachokiongea wewe? Kwani kule tulienda kwa watu gani? Tulienda kwa wahitaji. Unaposikia neno wahitaji, si kwamba wanahitaji vitu. Sasa ulitaka zile pesa niwape nani? Kwani wewe humu ndani unakosa nini? Ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kiufupi, Nirja alionyesha makucha sasa. Alimuonyesha upande wa pili Jamal. Alikuwa ni binti mwenye roho mbaya sana. Alikuwa hamuheshimu mama mkwe wake, alikuwa hamuheshimu wifi yake Jasmini. Na vile Jasmini alimwambia ampendi, basi alikuwa akimchukia zaidi. Na wakati mwingine alikuwa anaonyesha vitendo vichafu mbele ya Jamal. Jamal sasa akaanza kujutia, akawa ananikumbuka mimi. Alianza kujutia maamuzi magumu aliyoyafanya, maamuzi ya hasira aliyoyachukua. Siku moja Nuru alirudi kuwasalimia. Alirudi pale nyumbani kuwasalimia. Jamal siku hiyo alikuwa ametoka na alirudi kimya kimya, na wakati huo Nuru alikuwa chumbani na rafiki yake Nirjalat. Walikuwa wakizungumza huku wakicheka. Jamali sasa aliporudi alivutiwa tu na zile story, akawa amesogea mlangoni kusikiliza. Shoga yangu, nimerudi. Nimeona mambo yamekuendea, umekaa kimya, yani hata unijuzi kinachoendelea. Mambo yanaendea wapi shoga yangu? Hakuna hata kilichoniendea. Yaani kwanza ule mchongo wa kufoji ile mimba, kujifanya mimba imetoka, ule mchongo ulinisaidia sana. Yaani shoga yangu ulicheza kama Pele siku ile. Lakini sasa kuna kitu kinanitatiza. Jamal nataka nimweke hapa. Yaani nataka kila ninachomwambia akifuate. Nataka aniandikishe kwenye mali zake. Nataka yani kila kitu. Kiufupi niendeshe miradi yake. Nikimwambia nataka hiki anipe, nataka hiki anipe. Yaani mtu anatoka hapa anaenda kutoa milioni 5 kwa wahitaji, milioni 5. Hizo milioni 5 singenipa mimi nikafanya kitu cha maana. Kwa hiyo nataka nimweke hapa kiganjani, yani nimpelekeshe pelekeshe ninavyotaka mimi. Nuru akamwambia, shogangu hilo limepita. Si unajua tena sisi wazee wa Tanga kwa mzee Hasani tunaenda kule tunaogeshwa na yale maji yetu ya kujitakasa, maji ya kutoa nuksi, maji ya kusafisha nyota, mambo yanakuwa bulbul. Si unajua tena mambo yani hapa mambo ni bulbul, na kuahidi kila kitu kitaenda sawa. Walijiachia wenyewe wakiamini wapo wawili tu. Wakati huo Jamali machozi alikuwa anamtoka. Haamini ambacho alikisikia. Alitoka kimya kimya akaelekea chumbani akalala. Kule kwenye chumba ambacho nilikuwa nalala naye. Alilia mno, alilia kuliko maelezo. Akawa anajiuliza, hivi kweli ile mimba na vitu vingine vyote ilikuwa ni maigizo tu? Na ndio maana nilikuwa namuita Jini Subiani huyu dada. Ina maana ameamua kunifanyia haya na amefikia hatua ya kutaka kuniendea kwa mganga ili anipelekeshe. Hapana, siamini. Siwezi kuamini hili na siwezi kuliruhusu hili. Basi maisha yakaendelea, akaamua kujifanya hajui lolote lile. Lakini alibadilika moja kwa moja. Alikuwa ni mtu ambaye anachelewa nyumbani. Alikuwa ni mtu ambaye Hana mapenzi kabisa kwa Nirjalat. Siku moja alimuita Nirjalat akamweka chini na kuzungumza naye. Akamwambia Nirjalat, naomba uniambie ukweli. Nieleze juu ya mambo yote ambayo uliwahi kuyafanya mabaya ambayo mimi siyajui. Ama kuna mambo yoyote ambayo umewahi kunificha? Akamwambia unaongea nini wewe Jamal? Nikufiche nini mume wangu? Mimi na wewe tangu lini tukafichana vitu vyetu? Mimi sijakuficha chochote kile. Akamwambia Nirjalati, kuna kitu umewahi kunificha na kuuliza tena? Akasema hapana, sijawahi kukuficha. Akamwambia okay, basi kama hujawahi kunificha, kesho tuna kikao. Familia nzima nitaiita hapa, kuna kikao. Akamwambia kikao cha nini sasa? Mbona mimi sielewi? Maana umeanza na mambo ya mimi kukuficha, alafu sasa hivi unasema kesho kuna kikao, kinahusiana na nini? Akamwambia usijali mke wangu, itajulikana kesho. Basi walilala na kesho yake kweli familia ya kina Jamali ilifika. Wakati huo mimi nilikuwa nyumbani sijui hili wala lile. Walifika pale baada ya kikao kufunguliwa, Jamali akaongea, alitoa simu. Kumbe bwana siku ile wakati wanazungumza hayo mambo yao, alitoa simu yake na kuwarekodi. Aliplay zile sauti ambazo walikuwa wakizungumza, wakijisifia kwa ujinga waliokuwa wakiufanya, na pia na njama ambazo walikuwa wamempangia Jamal. Kila mtu alibaki mdomo wazi. Ina maana kumbe mpaka Salma kufukuzwa pale ilikuwa ni njama. Kaka, nilikwambia kwamba ni bora mngebakia marafiki. Mimi nilikwambia kabisa ndoa yako na huyu dada, ndoa yako na Ukti Nirj sijaielewa kabisa. Sasa umeona madhara yake? Wakati huo Nirjalati alibaki mdomo wazi, haelewi afanye nini, machozi yanamtoka. Alikuwa analia tu. Alipiga magoti akaenda kwenye miguu ya Jamal. Akamwambia naomba unisamehe Jamal, naomba unisamehe sana. Kiukweli nilifanya haya sio kwa nia mbaya. Nilifanya hayo kwa sababu nakupenda na tulikuwa na mahusiano japokuwa hayakuwa serious, lakini mimi nilikuwa nataka iwe zaidi ya pale. Na ile siku nilipokuja kwenu ukawa unaniambia kwamba nitapata mwanaume mwingine, niliumia, nikaona kweli hauna nia na mimi, pamoja na kwamba nilijiweka karibu na wewe, lakini kumbe bado haukuwa na malengo na mimi. Na ndipo ile siku nikajifanya kwamba nimevamiwa, nikakuwekea dawa kwenye kinywaji ukawa umeelewa, na nikapanga kwa kusingizia kwamba uliniingilia kimwili na nikabeba ujauzito, lakini haikuwa kweli. Yote hayo niliyafanya kwa sababu ya upendo. Nilikuwa nakupenda Jamal, na nilikuwa nataka niwe karibu na wewe. Nilikuwa nataka tu nioe niweze kuwa karibu na wewe. Nirjalati, naomba unyamaze. Sawa, ulifanya hayo yote ukafanikiwa, na ulifanikiwa kwa lengo la kutaka kuolewa na nikakuoa. Sasa Salma alikukosea nini? Ukadiriki mkajipanga kumsingizia dada wa watu uongo, nikamdhalilisha mbele za watu, nikamfukuza. Dada wa watu aliondoka tena akiwa na machungu ya kupigwa na kusingiziwa. Kwa nini uliamua kumfanyia hivyo? Basi mimi sawa, ulifanikiwa kwa asilimia zako ulizofanikiwa. Vipi kuhusu Salma? Akasema naomba unisamehe sana, ni chuki tu na wivu. Nilitaka uwe wangu peke yangu, naomba unisamehe sana. Baba yake na Jamali ni mtu wa misimamo sana. Pale pale alimwambia Jamal, nataka talaka isainiwe leo leo na uachane na huyu binti. Na baada ya hapa nataka twende tukamwombe msamaha Salma, kwa sababu uliyoyafanya ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo ni baya sana. Na kama endapo tungelijua hili mapema, basi tungemrudia Mola kumuomba msamaha mapema sana. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Jamal alichukua karatasi na kumwandikia talaka tatu bibi Nirjalat na kumkabidhi pale pale. Basi Nirja hakuwa na la kufanya tena. Tayari maji yalishamwagika na yasingeweza kuzoleka. Alikusanya vitu vyake akiwa analia sio kawaida. Alijilaumu sana kwa mambo aliyoyafanya, amekosa vyote na hata ule urafiki ambao alikuwa nao yeye na Jamal haungewezekana tena kuwepo. Alipanga vitu vyake na kuondoka.
Kesho yake Jamal pamoja na familia yake walikuja nyumbani kwetu. Mimi nikiwa sina hili wala lile, natokea zangu kliniki, nilikuwa nimeshaanza kliniki. Narudi nyumbani nakutana na ugeni. Nikamwambia mama, vipi? Mbona ugeni wa ghafla? Akaniambia mwanangu, kuwa mpole. Kwanza pole na karibu pia. Karibu mwanangu. Mama yangu akanikaribisha vizuri pale, nikakaa. Nilikaa nikiendelea kuwatizama kwa sababu nilikuwa sijui kinachoendelea. Baba yangu alianzisha mazungumzo, akaniambia mwanangu Salma, kwanza kabisa natumaini kwamba wewe ni mtu wa dini na tumekulia kwenye misingi ya dini na pia unajua namna dini inavyosema. Mume wako hapa amerejea na ameweza kujua kosa lake na ameamua kurudi kuja kuomba msamaha. Kuna jambo ambalo limetokea mwanangu, ni kwamba Nirjalati mambo yote aliyoyafanya ilikuwa ni kugushi tu, mimba hakuwa nayo na vitu kama hivyo. Ni mambo mengi sana ameelezea Jamal. Nadhani ningeomba Jamal mwenyewe uweze kuzungumza ili mwenzako aweze kukusikia. Kweli Jamal alipiga magoti, akasogea mpaka mimi nilipo, akaeleza hali halisi ilivyokuwa. Wakati huo mimi nilikuwa nikilia tu kwa sababu nilikuwa naumia. Alinidhalilisha sana siku ile, alinipiga, akanitolea maneno machafu. Na wakati naondoka pia ananiambia eti nitakutumia talaka yako huko huko, na alifanya hivyo japokuwa ilikuwa talaka moja, lakini pia ilikuwa ni talaka. Kiukweli nilikuwa naumia sana na nilikuwa nalia mno. Jamali alilia, alilia mno, alilia mno. Kiubinadamu ni ngumu. Ni ngumu sana kuchukua maamuzi ya kusamehe mapema, lakini nikasema anyway, kwa kuwa wote tulikuwa gizani, hakuna ambaye alikuwa anauona ukweli na ukweli umeshajiweka bayana, hakuna budi, niliamua kumsamehe. Tukasameheana pale na nikamweleza furaha ambayo ilikuwepo. Jamali alifurahi sana. Nilimwambia kwamba siku naondoka pale, kumbe niliondoka na ujauzito. Na nilipoenda kupima nikaambiwa ujauzito una miezi 2. Ilikuwa ni jambo la furaha sana msikilizaji kwa upande wetu, lakini lilikuwa ni jambo la huzuni sana kwa familia ya Nirjalati, maana pia walisikitishwa sana na ile habari. Hawakuwa na namna ya kumtetea mtoto wao kwa sababu ni kweli alikuwa amefanya jambo la makosa. Mimi na mume wangu tulirejea nyumbani, maisha yetu yakiwa na furaha. Mdogo wangu Happy naye alifurahi sana. Nilirejea kazini, nilifanya kazi mpaka pale nilipofikisha miezi 8, ndipo nilipopumzika nyumbani kwa ajili ya kusubiri siku ya kwenda kujifungua. Hatimaye nilijifungua mtoto wangu wa kiume salama na mume wangu alifurahi sana. Nipende kusema kwamba linalopangwa na Mwenyezi Mungu hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kulipangua. Pamoja na mbinu zake zote, pamoja na mishike mishike yote niliyopitia mimi na mume wangu, madhaifu na machafu yote aliyonionyesha, lakini Mungu akasema hapana mwanangu, hapo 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 shikilia, mimi niko pamoja na wewe. Na kweli nilimuona Mungu. Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nimevuka salama kabisa kwenye huu mtihani. Niseme tu asante kupitia simulizi yangu, natumaini ni wengi mmejifunza, ni wengi mmeburudika, ni wengi mmeenjoy kupitia hii simulizi. Mimi sina la ziada. Nipende kuwashukuru wote ambao mlikuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka tamati ya simulizi yetu nzuri ya Salma. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Na kwa ambaye bado haujasubscribe, niendelee kukusisitiza na kukuomba subscribe. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Dada B Simulizi Channel na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tumeweka simulizi mpya kwenye chaneli yetu. Mimi sina la ziada msikilizaji. Nikutakia usikivu mwema wa simulizi nyingine nyingi na nzuri. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Asante kwa kuwa nami na kwaheri.